Shukrani kabisa, naitwa Swahibu Hassani Jiriwa. Hii ni video nyingine tena ambayo nilikuahidi mpendwa mfuatiliaji na mpenzi wa JiriwasTech TV. Nianze na shukrani za dhati kwa uwepo wenu, usapoti wenu ama nguvu yenu kubwa mnayozidi kuonyesha mpaka leo hii katika kuonyesha JiriwasTech TV inasonga mbele. Lakini siongelee yote, ni video nzuri, bora na salama kwa afya na usalama wa simu yako na mawasiliano yako, ambao nimekuelekeza namna ya kuweza kuunganisha simu yako na ya mpenzi wako ama mtu wa karibu yako ulitaka kujua mawasiliano kupitia kodi za kawaida. Leo nitakuletea ufupisho wa mabadiliko madogo yaliyotokea au yaliyopo katika hizi kodi ambazo wengi wanashindwa kutupata huduma kupitia kodi hizo. Sasa niweze kukusii kuwa na JiriwasTV hapa. Mimi ni Swaiba Hassan Jiriwa, ili uweze kupata kile nilichonuia kukipata kwa kukupa wewe ukipate na kiweze kufumbua akili na masikio pia. Cha kwanza tunatakiwa tufahamu, hacking ni kitendo cha kutaka kupata taarifa zingine za siri, ndio maana ya hacking. Hack, utafute taarifa za siri kwako wewe ambazo hazikuhusu. Hii ndio maana ya kuhack. Hivyo basi, kama ni hivyo, leo nipende kukueleza kwamba kama tuna hack kwa kupitia hizo application, lakini leo nakwenda kukudondoshea hapa video hii ambayo nitakuonyesha namna ya kuweza kuzitumia. Cha kwanza nikuelekeze namna kodi ya 21 inavyoweza kufanya kazi katika simu ndogo. Kwa mtumiaji wa simu hizi kama Tecno, Itel na simu nyingine ndogo ndogo hizi za button za line mbili, lakini zinatumia memory card, inakuwa na mabadiliko. Kwa watumiaji wa simu ya Tecno ndogo, akipiga leli nyota 21 nyota namba ya simu alama ya leli ili kupata taarifa zile za mawasiliano, ukitumia menu ya 21 baada ya kutuma ile 21 kwa baada ya kutuma simu itakuwa ina divert call. Mtu uliyempigia hivyo akikupigia simu inakuwa inakatika, humpati, ina divert call, ila sio kutuma simu, yani inakata mawasiliano. Kwa mfano mimi nina mtu nataka ni mblock, yani akinipigia simu nisipatikane wala isiite, yani yeye akipiga tu inakatika. Nitapiga hiyo nikiwa na kisimu hicho kidogo cha line mbili cha Tecno cha button. Hiyo ni jambo la kwanza. Sasa ili kuweza kupata huduma ya hacking ya ile ya kupata simu za mtu wako wa karibu, hakikisha tumia kikamilifu kodi ya 61, kodi ya 61 nyota 61 nyota namba ya simu yako wewe leli, alafu pige kwenye namba kwenye simu ya mhusika unayetaka kujua mawasiliano yake. Kumbuka hizi process zote zinafanyika kwenye simu ya mhusika, bali sio kwenye simu yako wewe. Nikuonyeshe kwa mfano, ingia katika codes ya simu yangu iPhone. Sasa hapa nikuonyeshe kwa mfano, nimemuunganisha mtu kupitia hii code ni nyota 21 nyota 06 79 85 12 84 84 alama ya leli 0679 85 12 84. Nita click OK kuweza kuunganisha huduma ya call forwarding MMN code. Kama unavyoona hapa inakuwa ina process kuweka hizi kodi. Kwa juu katika simu yangu unaona kimshale anasema call forwarding registration has successful, yani kutumwa kwa simu kumesajiliwa kikamilifu. Juu inaonyesha hapa, lakini napotaka kujitoa kwenye huduma hii nitakuja kwenye simu hiyo hiyo niliyoipiga, nitapiga leli 21 leli leli 21 leli, alafu click OK ili tuweze kutoa hiki kimshale na hii huduma iweze kusimamishwa. Unaona kimshale kimetoka, na hapa utatuambia kwamba huduma imezuiliwa kikamilifu, huduma imetolewa. Sema call forwarding services had been disabled, yani ikiwa enabled kwamba ipo imewezeshwa, disabled imekanseliwa kwamba haifanyi kazi. Halafu pia kwa mtumiaji wa 61, kama umemuunganisha mtu itabidi upige, ukitaka kumuunganisha chukua simu yake, piga nyota 61 nyota namba ya simu yako wewe unayetaka mawasiliano 06 79 85 12 84, sio unanipata 84 hivi, alafu huku mwisho tunaweka alama leli. Sorry.
Sorry. 0679851284, alafu alama ya leli nitapiga okay. Kumbuka tunapiga kwenye simu ya mhusika, unataka kujua mawasiliano yake. Kwenye simu yako wewe unataka kujua mawasiliano. Hapa tayari tumeshajisajili, lakini ukiangalia huduma hii haiweka kitu chochote cha kuonyesha kwamba simu zangu zinatrackiwa, kwamba kuna mtu anatrack simu. Ukiangalia juu kwenye skrini kuko sawa sawia, hakuna kitu chochote kilichoingia hapa. Kwa hiyo kodi ya 61 ni muhimu na ni nzuri zaidi kuliko kodi zote unazozifahamu wewe. Sawa, hii ni rahisi kabisa. Tumeshajiunga, tumeshajua hapa kipi kinaendelea. Langu jina ni Swaib Hassan Jiriwa. Endelea kusubscribe, kulike pia na kushare. Kumbuka mambo yafuatayo. Piga kwenye simu ya mtu unataka kujua mawasiliano yake ni cha kwanza, si kwenye simu yako. Halafu kujitoa, kama umetumia kodi ya 21 kujitoa ni leli 21 leli. Kama umetumia kodi ya 61 kumuunganisha mtu utatoa kwa kodi ile ile ya leli 61 leli. Okay, unakuwa unajitoa katika huduma husika. Naomba mzingatie haya kwa sababu nimeamua kurudia video hii kwa sababu napata taarifa, napata simu nyingi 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 kutoka kwa watu, lakini wengi ni kwamba wanajisahau, hawafuatilii video, hawaangalii mpaka mwisho, wanajikuta wanaishia njiani kwenye video hizo na kushindwa kupata huduma kwa ufasaha. Asante sana. 0716 43 73 11 kwa mtandao wa Tigo, 0749 73 0746 73 80 18 kwa watumiaji wa Vodacom na Halotel ni 0621 37 72 82. Utanipigia simu ama utanitumia ujumbe kupitia hata WhatsApp, nitaweza kuchati na wewe na kukujibu kwa muda, lakini tusameheane pale nitakapochelewa kujibu ujumbe kwa WhatsApp, kwa maeneo niliyopo mtandao ni shida kidogo, utaninuia radhi, lakini nakuomba subscribe, share na marafiki ili tuweze kuunga mtandao mkubwa zaidi wa Jiriwas Tech TV iweze kusonga mbele kukuletea vitu vizuri. Naamini ndani ya wiki hii kuna vitu vizuri kabisa, uwe umesubscribe ili kupata taarifa hizi. Asante.